الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، ratiba yetu inatuonyesha ya kwamba leo tunasoma at-tauhid, kitabu at-tauhid. Lakini kwa munasaba wa siku tulizonazo, nakusudia munasaba wa mwezi huu wa Muharram, tutabadilisha kidogo ratiba yetu kwa lengo la kuyatupia macho baadhi ya mambo muhimu yanayogusa umma. Kama mtakumbuka, katika miaka iliyopita ikifika mwezi huu tunasoma masala ya maqtal al-Husayn na kuelezea kwa uwazi kabisa man qatala al-Husayn radiyallahu anhu wa ardah, ni nani aliyemuua Husayn. Tulikuwa tukifanya hivyo na darasa zote zikawa zinabaini kwamba wale waliodai kuwa ndio Shia wa Hussein ndio waliomuua Hussein radhiallahu anhu, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili halina upinzani, ni jambo liko wazi katika historia, kwa maana ya kwamba ukijaribu kuifuatilia historia ya Kiislamu na Waislamu na matukio mbalimbali yaliyotokea katika ulimwengu wa Kiislamu, ukaisoma historia kwa insaf na uadilifu na weledi, ukayaunganisha matukio na maandiko matakatifu ya Qur'ani na Sunna, pamoja na kutumia misingi ya utafiti na uchunguzi wa habari, hakuna kitakachokudhihirikia zaidi ya kuwa dhulma hii ya kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kinyama imefanywa na wale waliojiita kuwa ni mashia wake, wakishirikiana na vibaraka na baadhi ya watawala madhalimu. Sisi tunalazimika kuyazungumza haya kwa sababu ni moja katika historia inayogusa umma wa Kiislamu, historia inayomgusa mmoja katika watukufu katika ulimwengu huu ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali si yeye tu, inawagusa watukufu mbalimbali katika familia yake. Kwa hili tuna uwajibu na kuna umuhimu wa kulitazama na kujifunza ndani yake Mambo muhimu ya kujifunza kama kufahamu nusra ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake wema, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye huwanusuru waja wake wema. Wa kana haqqan alaina nasru almu'minin, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, imekuwa ni haki kwetu sisi kuwanusuru walioamini. Hiyo ni haki ya Allah tabaraka wa taala, na kama anavyosema wala yansuranna Allahu man yansuruhu, kwa hakika Allah tabaraka wa taala atawanusuru watakaomnusuru yeye, yani watakainusuru dini yake. Na nusra ya Allah tabaraka wa taala si lazima mtu ashinde katika vita. Nusra ya Allah inaweza ikaja baada ya kifo, kwa maana ya kwamba kile unachokipigania kikadhihiri katika umma, hata kama wewe umeondoka. Mabda na misingi ambayo wewe umeisimamia na dawa unayoilingania ikapata watu wa kuinusuru baada ya kuondoka wewe, au thawabu zako zikaendelea kuwepo kwa kile ulichokipigania. Hiyo ni nusra ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nusra ina maana pana zaidi kuliko kushinda katika vita. Unaweza ukapigana ukashinda katika vita fulani, lakini ukawa wewe dhalim kwa dhahiri, kwa umemuua yule aliyepigana naye, umelisaga jeshi lake, lakini wewe ni dhalim, na yule madhlum akawa yeye ndiye mansur na da'wa yake ikasimama. Kadhalika katika kusoma historia kama hizi, ndani yake kujua kuna kujifunza na kufahamu nihayatu dhalimin, hatima na mwisho wa madhalim, kwamba mwisho wao si mzuri, kwa sababu hisabu yao iko mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah subhanahu wa taala, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Na wala usidhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kughafilika kwa yale wanaoyafanya madhalimu. Hakika hapana vingine, Allah anawachelewesha wao kwa ajili ya siku ambayo yatakodoka katika siku hiyo macho. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya dhulma yake akatakabbar katika ardhi kama alivyofanya Firaun wa junudu na jeshi lake, kama walivyofanya wakina Abu Lahabi na kina Abu Jahli, lakini hatima yao ni kwamba watalipwa siku ya Kiyama adhabu shadid, faalaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun shadid, iko juu yao ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala na watastahiki wao adhabu kali. Pia tunaisoma historia hii na kuyazungumzia matukio haya kwa kuwa tunajifunza. Sisi ni tulabu ilm, tumekuja kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kwa hiyo hatuna budi kujua baadhi ya mambo muhimu. Ikiwa hatuwezi kuyajua yote, basi yale muhimu tuyajue yanayogusa umma wa Kiislamu. Na hii ni sehemu katika ilmu, kujua historia za watu wema na mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo tunayazungumza haya pia kwa lengo la kujifunza na namna ya kuweza kufikia ukweli katika kusoma historia, historia iliyo mbali na propaganda na uongo wa waongo na uzushi wa wazushi. Kuisoma historia katika misingi yake ni moja katika ilmu. Kadhalika tulikuwa tukiyataja matukio haya na kuyasoma kama tunavyobainisha kila mara kwa lengo la kufuta dhana potofu Na fikra chafu zinazoenezwa na maadui wa ahli sunnati wal jamaa ya kwamba waliohusika na kumuua Hussein ni ahli sunna. Fikra zinazoenezwa kwa muda mrefu tangu kusimama kwa daula ya Safawiya, Safavid Empire, na wengineo katika vibaraka wao, wanaeleza ya fikra ya kwamba waliohusika katika kumuua Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ni ahlu sunnati wal jamaa. Wanajaribu kujenga fikra za watu katika msingi huo na kuwaaminisha hivyo kwamba watu waamini hivyo, bali wengine walifikia kusema kwamba kitendo cha kuuawa Husaini radhiallahu anhu njama zake zilipangwa siku ya Saqifa Bani Saida, kwamba njama za kuuawa Al-Husain radhiallahu anhu zilipangwa pale katika ukumbi wa Bani Saida, mahali alipochaguliwa Abu Bakr radhiallahu anhu, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakimaanisha kwamba kwa kuwa uchaguzi wa Abu Bakr kwa mtazamo wao ni uchaguzi wa kimakosa na hauko katika misingi ya sawasawa, kwa hiyo kule kuchaguliwa kwake tu miongoni mwa athari zake ni kuuawa kwa Hussein. Kadhibun wa buhtun, ni uongo wa wazi kabisa na ni uzushi. Kwa hiyo sisi tukawa tunalazimika katika kulieleza jambo hili kihistoria, kwanza kuonyesha manzila ya manzilatu ahli albaiti inda ahli sunnati wal jamaa, daraja na nafasi walionayo ahli albayt kwa ahli sunnati wal jamaa, kwa maana ya kwamba je, ahli sunna wanawatazama vipi watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanawachukuliaje watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanawachukulia kwamba ni maadui? Wanawachukulia vipi? Hili jambo tunalizungumza na tunazitaja athari na ahadithi zilizopokewa na ahli sunna zilizojaa katika vitabu vyao, riwaya mbalimbali na akwali za wanawachuoni wa ahli sunna za kuwatukuza na kuwaadhimisha ahli albayt. Lakini katika nukta hii pia vile vile huwa tunaeleza kwani ni kina nani hao ahli albayt kwa mtazamo wa ahli sunna, ni nani au ni kina nani ahli albayt? Haya tunaeleza na kuyafafanua, tunaona kwamba ahli albayt ina maana pana zaidi kuliko kuwa ni baadhi ya watu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tunaona kwamba ni familia ya Abi Talib, familia ya Ali bin Abi Talib, familia ya Abbas, familia ya Aqil, familia ya Jaafar na wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na watoto wake na wajukuu zake, wote hao ni katika ahlul bait. Na sisi ni wajibu kwetu sisi kuwapenda, kuwa na mapenzi na wao, na hasa wale waliowaumini katika wao waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na daraja yao kwa wale walio na imani. Sikwambii masahaba katika wao, bali hata wale walio na imani wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado manzila yao ni kubwa, na ni wajibu kwa Muislamu mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala kujenga heshima kwao. Na ahadith na athar ni nyingi katika vitabu vya ahli sunna. Ukisoma katika Sahihu al-Bukhari, katika Sahihi Muslim, kuna milango maalum ya manaqib za ahli al-bayt radiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hiyo tunalieleza hili kwa upana kabisa, bila ya kufanya mudahana, bila ya kutaka kufanya tazallufi kwa yoyote yule. Tunafanya hivyo kwa lengo la kudhihirisha Mawqif sahihi ahli sunna dinan au tadayunan, kufanya hivyo kwa njia ya dini. Kadhalika katika maelezo yetu tunayoyatoa huwa pia tunawatazama watu wa mji wa Al-Kufa, mahali ambapo ndiko kwenye asili ya tukio, ndiyo sababu ya kutokea tukio la kuuawa Al-Husayn. Tunautazama mji wa Kufa kwa mtazamo wa kiimani na mtazamo wa kiakhlaq, wakoje watu wa Al-Kufa, na mtawatazama hawa kwa mujibu wa wale waliowafahamu watu wa Kufa. Na mmoja katika watu hao wanaowafahamu vizuri watu wa Kufa ni Amirul Mu'minin Ar-Rabi' Rabi'ul Khulafai Ar-Rashidin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mmoja katika watu ambao wanawajua vizuri watu wa Kufa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, kwa sababu alishawahi kuwa ni mtawala, yani wakati alipokuwa ni gavana wa baadhi ya makhalifa alikuwa yuko Kufa, na hata alipokuwa yeye ndiye Amirul Mu'minin makazi yake aliyafanya katika mji wa Kufa, mahali huko alikouawa. Kwa hiyo anawajua vizuri watu wa Al-Kufa, na kwa mujibu wa riwaya sahihi na habari zilizopokewa kutoka kwake, ana kauli za wazi juu ya watu wa Kufa ambazo tunazinukuu kila mara. Tukishawatazama watu hawa kwa kumtazama Ali bin Abi Talib, pia tunawatazama watu hawa kama wanavyotazamwa na Hasan ibn Ali na wengineo katika Ahlul Bait na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu. Natija inatokea kwamba watu wa Kufa kwa wakati huo kwanza ndio maqil dari ashia, ndio ngome ilikuwa ya wale watu wanaojidai kwamba wao ni wapenzi wa Ahlul Bait. Alafu sifa yao kubwa ni khiana. Sifa yao kubwa wanaosifika nayo ni sifa ya uongo, sifa ya khiana, ya kuvunja ahadi na kutokuwa wa kweli katika kutekeleza ahadi. Wanaahidi alafu hawatekelezi. Wanapoaminiwa wanafanya khiana, wanapozungumza wanasema uongo. Na haya ni katika mambo ya nifaq aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ayatul munafiqi thalath, idha haddath kadhaba, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khana. Katika alama za mnafiki ni tatu. Alama ya kwanza, akizungumza anasema uongo, lazima akudanganye. Na anapoahidi, akitoa ahadi, anakwenda kinyume na alivyoahidi, na anapoaminiwa anafanya khiana. Sifa zote hizi ziliwathibitikia watu wa Kufa kwa ushahidi wa maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na baadhi yake yamenukuliwa katika kitabu chao au kitabu cha Ashia kiitwacho Nahjul Balagha. Na hawa ndio waliomuita Al-Husayn wakidai kwamba pamoja naye na kwamba watamnusuru na hawautaki utawala wa Yazid, na matokeo yake ni kuenda kinyume na haya walioyasema. Ilikuwa ni uongo, na walichokiahidi hawakutekeleza, na walipoaminiwa kupelekewa Muslim bin Aqil wakamuua, wakafanya khiana wakamuua. Na hizi ni katika alama za nifaq. Kwa hiyo haya yote tunayazungumza sisi, nazungumza madondoo ya habari ambazo tuliwahi kuzizungumza huko nyuma. Kadhalika tunazungumza habari ya risala na barua walizoziandika watu wa Kufa wakimwandikia Al-Husayn bin Ali. Wakati huwa Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma yuko katika mji wa Makka, wakampelekea barua nyingi wakimuita. Tunazungumzia mazingira ya barua hizi mpaka Husayn radhiyallahu anhu akashawishika na wito wao, akamtuma ibn ammi yake Muslim bin Aqil kwenda katika mji wa Kufa ili kutathabat, kutafuta uhakika wa habari wa yale anayoitiwa na watu wa Kufa. Muslim bin Aqil anakwenda mpaka Al-Kufa. Tunazungumza haya, tunaelezea kwa mujibu wa historia ya kweli inavyoeleza. Ripoti inakuja kutoka kwa Muslim bin Aqil kwenda kwa Al-Husayn radhiyallahu anhu wa ardah, Kwamba huku mambo mazuri njoo. Hussein radhiallahu anhu tunaelezea pia vile vile namna anavyofunga safari kuitikia wito na ripoti anayoletewa na Ibn Ammi yake, kwa sababu hawezi kumsemea uongo, hawezi kumdanganya. Funga safari, anatoka Maka anaelekea Al-Kufa, na msimamo wa masahaba wenzake waliokuwepo katika wakati ule juu ya safari yake hii, kina Ibn Abbas na wengineo wakimshauri kwamba asiende kwa vile wanavyofahamu tabia za watu wa Al-Kufa. Husaini radhiallahu anhu kwa jitihadi yake aona hapana, lazima aelekee katika mji wa Kufa. Pia tunaelezea habari za aliyomsibu wakati alipofika katika ardhi ya Karbala na mambo yaliyojiri pale, na habari za kina Bin Ziyad, na kule tena akawa ameshauawa Muslim bin Aqil kwa khiana za watu wa Kufa. Tunazungumza haya pia vile vile tunazungumzia masala ya nani aliyehusika katika kumuua Al-Hussein na kubashiri kumuua moja kwa moja ni nani, na msimamo wa Ahlul Bait katika hilo. Zainab Al-Kubra ambaye ni bintu Ali bin Abi Talib, dada yake Al-Hussein, msimamo wake asemaje? Msimamo wa Ali Zainul Abidin, yani Ali bin Al-Hussein, mtoto wake Al-Imam Hussein radhiyallahu ta'ala anhu ardahu, anasema nini kuhusiana kuuawa na baba yake, nani amemuua? Pia vile vile huwa tunaeleza ash-sha'air al-Husainiyya na masala ya niyaha na al-lafz, masala ya kujipiga na masala ya kulia, na wakati gani yalianzishwa mambo haya kwa shaair za kumuombolezea Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Tumezungumza zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne, kila unapofika munasaba wa jambo hili. Hatutachoka kulizungumza jambo hili na kulikariri mara zote, kwa sababu watu wa batili hawajachoka, kila siku huzungumza yale yale. Na haya tunayosema sisi hawana uwezo wa kuyatolea ufafanuzi na kuyaeleza kwa hoja za kiilmu, zaidi ya kuendelea vile vile na yale wanayoyadai, wakidhani ya kwamba itafika wakati hata wale watu wa kawaida watasadikisha yale ya uongo wanayozungumza, kwa sababu ile msingi unaosema ikdhib thumma kdhib thumma kdhib, sema uongo kisha useme uongo kisha useme uongo, yasduquka nnas au yusaddiquka nnas, watu watakusadikisha. Sema uongo alafu ule uongo urudie tena, alafu urudie tena, alafu urudie tena, wewe sema tu, itafika siku watu watasadikisha, mbona huyu asema sana ili itakuwa kweli. Yusaddiquka nnas, kisha ikdhib thumma kdhib thumma kdhib tusaddiqu nafsak, sema uongo, sema uongo, sema uongo mpaka itafika wakati wewe mwenyewe pia utajiamini. Wazungumza uongo kisha wafika wakati sasa wajiamini mwenyewe kwamba mimi mkweli katika hili. Sasa pengine kwa mabda hiyo na kwa msingi huo watu wakariri yale yale na kuyakariri, kujenga dhana ya kwamba ahli sunnati wal jamaa, na wakahusishwa hata baadhi ya masahaba kwamba wao wamehusika na njama za kuuawa Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na watu wakamimina machozi ya uongo. Kwa hiyo maadamu watu wa batili hawanyamazi, na sisi hatutanyamaza. Ni wajibu juu yetu kuisoma historia sahihi, ni wajibu juu yetu kuibainisha haki, afahamike dhalim min almadhlum, aliyedhalim na mwenye kudhulumiwa wote wafahamike. Litastabina sabilu lmujrimin, ili njia ya watu waovu iwe wazi. Au liyastabina, waliyastabina kwa taa, sio walitastabina, aya imekuja kwa taa, walitastabina sabilu lmujrimin. Kwa hiyo safari hii biidhnillahi lkarim, na hii itakuwa ni darsa ya kuanzia kesho, tutazungumzia tukio hili kwa mfumo mwingine, hili hili tukio, lakini tutalianzia katika mfumo mwingine ili kutanua wigo wa maalumati zaidi. Haya tunayakariri, tunayakariri, tunayakariri na kuyaweka wazi, na walillahi alhamdu, Yamesikika kwa kiasi la asabi, lakini tutatanua wigo, tutaanza kwingine. Kwa hiyo na hofu pia ili litachukua muda katika kulisherehesha, lakini ni sehemu katika kusoma. Kwa kuwa wanaodai, kuna baadhi ya watu wanadai ya kwamba tukio la kuuawa Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu wakihesabu kwamba ni hujuma kwa Ahli al-Bait, na hujuma hizi zimepangwa na masahaba walio na mrengo wa Kisunni, masahaba walioaminiwa na masunni kwamba wao ni watu bora waadilifu, na wengine wakafanywa ni makhalifa. Hawa ndio waliopanga njama za kuuawa Al-Husayn, yani akina Abu Bakar, wakina Umar na kina Uthman, kina Muawiya na wengineo. Hawa ndio waliopanga njama na walioweka maandalizi ya kuuawa Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Na kama nilivyotangulia kusema, kuna waliofikia kudai ya kwamba mauaji ya al-Imam Al-Husayn yamepangwa Saqifa ya Bani Saida. Talibul ilmi, mwanafunzi anayejishughulisha na utafutaji wa elimu ya dini, anatakiwa afahamu mambo haya ya kihistoria kwa ufafanuzi mzuri kabisa wa kutosheleza. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanatakiwa kufafanuliwa ni kuanzia hapo Saqifa. Saqifa ni nini? Ni wapi? Kitu gani kilijiri? Historia yasemaje? Na mambo yalikwendaje? Kwa hiyo patakiwa pafahamike Saqifa na yaliyojiri Saqifa. Kadhalika masala ya khilafa kwa ujumla, nani alistahiki kuwa khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama baada ya kufa kwake? Ukhalifa ni nini? Kazi zake ni zipi? Ni sifa gani ambazo anastahiki kusifika nazo khalifa kwa mtazamo wa ahli sunna na mtazamo wa arrafidha? Wao wanasemaje? Alafu tuyachangue na kuyachambua yanayosemwa na ahli sunna yameegemea kwenye misingi gani, na yale yanayosemwa na arrafidha yameegemea katika msingi gani, yana ukweli kivipi na yavunjwa vipi. Kwa hiyo insha Allah haya ndiyo yatakayokuwa mazungumzo yetu katika kipindi hiki, yani katika masiku haya, na hasa hasa baada ya kuzungumzia historia sahihi kuhusu Saqifa na mambo yaliyojiri, pamoja na kupambanua la uongo na la kweli ni lipi, kwamba haya ni ya kweli na haya ya uongo na sababu zake. Sikukataa tu kwamba hii uongo, hii hapana, tukaweka maneno katika mahali si pake, tukayakadhibisha mambo bila ya misingi na taratibu. La, tutatumia misingi ya kielimu juu ya kubainisha kwamba hili ni la kweli na hili si la kweli, na sababu tutavitaja kwamba hapa si kweli kwa sababu moja, mbili, tatu, kama zitakuwa sababu ni zaidi ya moja. Kadhalika baada ya kuangalia masala ya Saqifa na yaliyojiri na hali ilivyokuwa, pamoja na kufanya raddi ya shubuhati zilizoandikwa na zinazozungumzwa, watu wanazozileta shubuhati na hoja tata dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo mzima wa utawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yanayozungumza juu ya jambo hilo. Tukitoka hapo tutaangalia sasa kwa mtazamo wa Shia al-Ithna Asharia Ar-Rafidha As-Safawiyun, wao wanasemaje? Kwa hiyo tutaangalia vitu vitatu au vitu vitatu kwa upande wao, kwa sababu wanapotaja masala ya khilafa hushurutisha mambo matatu makuu, manne kwa matatu. Jambo la kwanza wanashurutisha kwamba ni lazima khalifa au imam awe maasum. Tutaangalia masala ya isma. Kadhalika wanashurutisha lazima imamu awe amechaguliwa au ameteuliwa kwa nafsi. Hili ni jambo la pili. Na jambo la tatu, na hilo la nne litakuwa linaongezeka hapo. Kuna mambo matatu. Lazima awe afdalun nas, kuna afdalia. Kwa hiyo isma wan nas wal afdalia, awe ni maasum na kuwe na nafsi, andiko lililomteua Na vile vile ubora, awe bora kuliko watu wote. Na jingine la nne ambalo hilo lifahamika, unasema ni lazima awe katika ahli albayt. Kwa hiyo haya tutayaelezea na kutolea ufafanuzi na kuyaonyesha namna ilivyokuwa ni msingi mbovu kwa mujibu wa logic zao na maneno yao wanayokwenda nayo. Alafu sasa hapo tutapata sura pia vile vile baada ya kubainikiwa kwamba ni uongo kwamba njama za kuuawa Hussein zimepangwa huko Saqifa. Sasa tutakwenda kulitazama tukio hili kwa utaratibu ule ambao tulikuwa tukiutumia hapo kabla, kwa kuleta ushahidi mbalimbali zaidi ya ule ambao ulikuwa tukiutaja kwa lengo la kuongeza sehemu katika maalumati. Wallahu ta'ala a'lam. Man indahu su'al falyas'al. Kwa hiyo huu ndio mujazul anba, habari kwa ufupi. Man indahu su'al falyas'al. Alafu masala mengine inshallah. Naam, بما يتعلق بهذا الموضوع الذي طرحته عندكم. Naam, mwenye swali anaweza kuuliza. Hapa nimefunga maneno, tukio hili ukilichangua mwezi unaishi, lakini tumelifunga katika vifungo vifupi, utaona kama ni jambo jepesi fupi, lakini nyinyi mnafahamu namna matukio haya yanavyozungumza na yanavyochukua muda mrefu kwa kuwa ni historia. Tafadhali. Barakallahu fik.
Tangu nilipoanza kila mwaka inakuja historia inazunguka, lakini naona kama kila moja hivyo katika sura kama ya uandishi, sijajua kwamba waandika kama hivi ilivyo au kwamba nukta unazitoa kama ilivyo, kwamba ipo haja ya watu kufuatilia tukio katika yale yaliyoelezwa mbalimbali, au kwamba yapo katika maandalizi maudhui, kama kuna ziadati kila mara bila shaka katika maandalizi kama hivyo yanavyo.
Bila shaka maandalizi ya kuandika yapo, tuandika biidhnillah, omba Allah afanye wepesi, wayastamilana fi ta'atihi. Maandalizi ya kuandika yapo. Naam, suali tafadhali. Fika barak.
Kipindi hiki ambacho kifanye labda kuna
Ndivyo tunavyofanya siku zote, ndivyo tunavyofanya siku zote. Hatuzungumzi maneno kwa kurusharusha, kwa maana ya kwamba kila tunachokizungumza tunakifunga na maraji na masadiri zake, kwamba haya yanapatikana mahali fulani, ukurasa fulani, na mara nyingine tutaja na vitabu hapa. Huwa mara nyingine tunapozungumza tunakuja na vitabu kabisa kuonyesha kwamba hili limesemwa hapa. Si masala mtu asema tu kuja na karatasi zake chake asema tu, hajulikani kanukuu wapi maneno haya. Naam, suali. Nini maana ya Shia Rafidha? Tutakuja kueleza insha Allah katika mahala pake. Swali jingine anasema kwamba tunaposoma tunaelezea mara nyingi kwamba Mashia wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Sasa katika mazungumzo yetu, je, tutaelezea makundi mengine, tutajumuisha pamoja na hawa tunawazungumza kila siku? Jawabu ni kweli, Mashia katika makundi mengi, na mengine katika makundi yao yalikufa siku nyingi, na mengine bado yapo.
Lakini hayana athari katika mujtama. Kwa mfano Ashia al-Ismailiya, al-Bahra wal-Agha Khan, wote hawa ni katika mashia na hawa ni maismailia. Mashia mabohora, mashia wa Kiagha Khan, wote hawa ni mashia, lakini wao ni Ismailia. Na jambo la ajabu, hawa wanaona hawa ni makafiri na hawa wanaona hawa ni makafiri, kwa maana katika misingi yao iko tofauti. Na kadhalika kuna Shia Zaidia, hawa nao wana misingi yao na wamemezwa kwa kiasi kikubwa, baadhi yao wameathirika na Ahli Sunna. Mashia wa Zaidia Yaman, ukitazama madhehebu yao katika itikadi ni Mu'tazila, na yao katika fiqhi ni Hanafia, ndio madhhabu ya Hadawiya. Yani madhhabu ya Zaid bin Ali waliacha siku nyingi, alikufa. Alafu katika masala ya sahaba wali arrafidha aqhah kama Ithna Asharia. Na kwa ufupi ni kwamba pia athari yao wao ni ndogo, haipetuki katika ndani yao wenyewe, bali wanaathirika wao na makundi mengine zaidi, kwa sababu hawana uwezo wa kujihami na kujieneza. Ila Shia al-Ithna Asharia wao ndio wana nufudh katika miji mingi, na hii ilitokea baada ya kusimama daula Safawia kama tunavyoeleza kila mara, na kuenea katika baadhi ya miji ya Kiislamu, hasa miji ya Ahli Sunna kama Iran, na wakaibadilisha kwa nguvu ikawa ni nchi ya Kishia, kwa sababu asili yake ilikuwa ni nchi ya Ahli Sunna wal Jamaa mpaka walipoingia Safawia kwa nguvu, na wakafanya mauaji ya kinyama, wakaweza kuichukua nchi ile. Kadhalika sehemu katika Iraq. Kwa hiyo athari yao inaingia mpaka katika baadhi ya miji ya Waarabu, mpaka Afrika. Kwa hiyo ndio maana sisi tunawazungumza hawa kila mara, na kwa sababu hata wao wenyewe hutasikia Shia Zaidia akizungumza kuhusu Ahli Sunna au mabohora au wengineo. Kwanza mabohora wenyewe hawataki watu wengine, ni kabila fulani tu wao tu. Kwa ukienda mimi nataka dini yenu, nakwambia fuata dini yenu, wewe Sunni. Hawana shida na wewe, wataka wao wenyewe tu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuyazungumza, kuwazungumzia hawa ambao huleta taathira katika mujtama. Naam, sunna. Fika bara.
Maswali mawili. Swali la kwanza, kwa kuwa mashia wanafahamika katika miji kama hapa kwetu, na watu wanaingia katika ushia hivyo hivyo, ushia wa elimu yake, na bayani inapatikana kila mwaka na kwa masiku mkubwa. Hawa bado watahesabika katika dharura ile ile kwamba hawatakufurishwa kwa sababu labda ni watu tofauti na wale wakubwa ambao wanafahamu wakakufurusha. Kwanza hilo la kwanza, kwamba je, na wao bado watahesabika katika udhuru vile vile kuwaona kwamba ni Waislamu, lakini bayani inapatikana kama hivi kila mara. Lakini swali la pili, kuna kauli kuna kusema sio kama hapa ilizungumzwa ikawa pahala kwamba mtu wa shari, mfano mtu kadai utume au mtu ambaye anasimama kutukana masahaba wazi wazi, ikawa umeweza kupata nafasi, mko wawili tu pahala, kwamba umeweza labda ukaona umuue mko wawili tu, lakini ukaona shari yake labda hiyo siku pahala ukaona umemuwahi, lakini ukaona jirani yake huyu hivi hivi anafahamika katika vitabu hivi kisheria, wanajua wanazungumzaje.
Katika suala la kwanza kusimamisha hujja, bayani tunayotoa mara nyingi ni am kuhusiana na, yani ubainifu tunaotoa kuhusiana na hatari na ubaya wa taifa hii Ar-Rafidha, tunatoa bayani ambayo ni am, yani ya ujumla, na kwamba msingi wa madhhabu hii umejengwa katika msingi wa kufru billah. Kwa hiyo hii ni bayani inatoka kwa ujumla. Bilkhusus hatujui kwamba nani imemfikia nani haijamfikia. Kwa tunapokuja katika masala ya tafsil na mtu mmoja mmoja, hatuwezi kumhukumu mmoja mmoja ila baada ya kuwa kujua kwamba bayani imemfikia au la, na baada ya kumfikia ameelewa au hajaelewa, au ni masala yote yanaangaliwa. Kwa hiyo tutarudi katika msingi ule ule wa masala ya iqamatu hujja. Yule ambaye hujja imemsimamia kwa kufahamu, basi hana udhuru katika hilo, hukumu wanaopewa wakubwa wao na yeye ataipata. Na yule ambaye Kinyume cha hivyo basi asallahu an yatuba alayhi. Ama suala uliouliza la pili ni suala zito nilitaja, si jepesi na sijui chochote wanawachuoni wanasemaje kuhusu hilo, kwamba je, mtu unapokuwa umekutana na mtu wa shari, mfano murtad, mko wawili tu, je, yafaa ukamminya ukampiga kabali mpaka akakata pumzi? Nadhani masala haya, masala ya kuchukua hukumu mkononi, hasa katika kipindi kama hiki na wakati kama huu na madhara namna yalivyo, ni suala la kutazama, na sijui chochote kutoka wanawachuoni wa ahli sunna juu ya hili kwamba mtu anaweza kufanya hivyo au la. Na kitu tunachofahamu ni kwamba masala ya hudud na masala ya qisas na mengine yote hayo katika mikono ya ulatul umur, masala hayo katika mikono ya watawala, hayo katika mkono wa mtu binafsi. Kwa kujichukulia maamuzi binafsi, kuona kwamba yule bwana murtad yule, ukamvizia ukampiga kabali mpaka akakata pumzi, hili ni jambo liko kinyume na utaratibu bila shaka. Lakini kwa hususi wa sura uliyotaja, sijapata kauli yote wanawachuoni katika suala hili kwamba wanakataza au wanakubali kwamba mathala je, kama hakuna madhara yoyote na nini.
Kauli ya Sheikh Fauzani inazuiliana na Mashia حفظه الله taala, ile Mashia wanaoishi mamlaka kwa muda ni mrefu na bayana wameshapata kwa utaratibu wa nchi ulivyo na ilivyokwenda. Kwa hiyo watahesabika kwamba makufari kwamba kufanya jinai au hili litatofautiana kutokana na nchi namna ilivyo na dawa yao na
Na bila shaka mamlaka si kama huku, mamlaka si kama huku, kutokana na tayari kuna nguvu iko juu yao imewasimamia, hoja ziko wazi, habari ziko wazi. Sisi hatuna nguvu ambayo itakuwa tuseme imewasimamia katika baadhi ya mambo. Sema rai yangu kwa munasaba masiku kama haya, unaonaje darasa hizi zingekuwa katika sura ya mihadhara ya nje, sehemu ya uwanjani, ili kulipa jambo uzito katika. Hakuna faida zaidi ya hilo, zaidi ya taklifu ambayo haina faida kubwa, kwa sababu pia wakati tuliokuwa nao si wakati wa watu kufanya mihadhara nje. Alafu nje wapi? Alafu nje wakati gani? Unaelewa? Yaani juhudi yake pengine ikawa kubwa, afu maslahi yakawa madogo zaidi. Kama kwa nini isifanyike nje? Nje wapi? Kwa wakati gani? Alafu kiangalia kipindi chenyewe pia ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo kuna mahadhiri mengi, pamoja na kwamba kuna maslahi kidogo, lakini mahadhiri nayo yako mengi. Huwezi kufanya usiku, ina maana itabidi ufanye mchana, darasa zitasimama. Kwa hiyo tutaka darasa zetu ziendelee na hii iendelee kama kawaida. Umefahamu? Lao ingekuwa ni darasa siku moja, wakati unasilihi, zama hizi tulizokuwa nazo pia za silihi, si zama za siasa, basi kidogo ungesema mara moja, la basi. Hii ni rai lakini ameitoa, lakini nimeivunja tu, ni rai kwa sababu angetaja au hadithi isingekuwa na uwezo. Hii si masala ya aya na hadithi, ametoa rai. Kwa hiyo rai inaweza kukubalika au isikubalike. Je, Ahlul Bait wapo hadi sasa? Naam, Ahlul Bait wapo bila shaka. Nasema, unasemaje kuhusu Sheikh Ihsan Ilahi Dhahiri ambaye anatunga vitabu radi juu ya Mashia? Je, inafaa kusoma vitabu vyake? Naam, vitabu vyake vinafaa kusoma, na ni katika watu waliostafidi katika jamii Islamia, katika wanafunzi waliosoma jamii Islamia wakapata faida. Mmojawapo ni Sheikh Ihsan Ilahi Dhahir, na Sheikh Ibn Baz alikuwa akimtanguliza katika mambo kama haya ya utambuzi wa mambo ya Ashia. Na vitabu vyake vina faida kwa talibu ilmu, anaweza kuvisoma akastafidi. Jazakallahu khairan, sallallahu yarhamah. Swali hili vipi kuhusu dawa nje ya markaz? Jawabu lake ni kama lilitangulia. Tafadhali.
Nani mashia wametawanyika kama ulivyokuwa unaeleza sasa, lakini kwa itikadi ya Sunna wal Jamaa ni kwamba.
Sijakuelewa.
Kila mtu kwamba mashia ni makafiri,
No. Kuna khilafu katika
lakini tumesema kwamba wanagawanyika mashia, sasa ushia wao unagawanyika.
na bila shaka.
Sasa huo mgawanyo wao, je, hayo makundi yaliyogawanywa, kuna ambao wanakuwa wanaingia hawaingii kwenye ukafiri, au wote wanaingia kwenye ukafiri, japokuwa wamegawanyika?
Naam, kuna ikhtilafu katika hilo, na katika makundi yao yako ambayo wanakufurishwa na ambayo hayakufurishwa. Naam. Tafadhali.
Katika Ahlul Bait kuna fadhila yoyote ya kuwa Ahlul Bait kinyume na kuwa kufungamana na mambo ya sunna? Inawezekana mtu kule kuwa Ahlul Bait basi katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sheria kwamba kuna lolote ambalo limepokewa kwamba kule kuwa Ahlul Bait basi kuna sifa fulani ya wema, au hilo wema wake utakuwepo katika endapo itakuwa ni kuwatafuta, kutakuwa kuna mawili, itakuwa ile fadhila imekuja kwa ile mutaba, sio fadhila kwa mujarrad wa kuwa.
Bila shaka kwamba mtu kuwa Ahlul Bait peke yake hakumsaidii kitu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu au hasabuhu, yule ambaye imemchelewesha yeye amali yake haitampeleka haraka, haitamsogeza mbele yeye nasabu yake. Mtu akiwa mathalan yuko katika Ahlul Bait lakini ni munharif, itikadi yake potofu, yuko kinyume na sunna za huyo anajinasibisha na yeye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam babu yangu, alafu yeye yuko kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka atakuwa hana fadhila yoyote katika hilo kwa kwake katika Ahlul Bait. Lakini mtu akiwa katika nasabu na Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa ni katika watu wa ilmu, watu wa kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka anakuwa bora zaidi na manzila yake inda almuslimin ni a'zam kuliko mwingine asiyekuwa yeye. Lakini kinachozingatiwa zaidi ni msingi wake wa Uislamu na Sunna. Na watu imepokewa kwa ahlul ilmi wakiwatukuza na kuwaheshimu ahli baiti nubuwa, ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba, katika tabi'in, atba'u tabi'in, bali na wao wenyewe walikuwa wakiwaheshimu, wakiwatanguliza mbele watu wa ilmu, kama ikiwa watu wamewazidi kiilmu. Kwa hiyo ibra iko katika taqwa. Lakini sasa mtu akiwa katika ahli bait afu na taqwa, huyu atakuwa amezidisha ni khair ala khair, ni khairi juu yake kuna khair, lakini haitamsaidia kitu kwa yeye katika ahli bait alafu yuko katika nji ya taa, hafuati mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hapo sasa kutakuwa na vitu viwili. Cha kwanza, labda kulingana na shubuhati, itakuwa Abu Talib kuwa na shafaa hasa, si masala ya kule kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Si kwa sababu ya ukaribu wake, kwa sababu kama ilikuwa ndio hivyo angepata na Abu Lahab, lakini yeye kwa sababu ile difaa alikuwa akiifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili itakuwa kwa watu kama masufi katika miji mbalimbali, hususan na vyombo huko, kwamba wale wanaoheshimu kwa kujinasibisha na masala ya usharifu itakuwa hivyo itasaidia, kwa sababu wote katika bid'a. Kwa hiyo kama hivyo hivyo.
haitasaidia kitu, haiwezi kusaidia kitu. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu. Kinachozingatiwa kwanza, msingi wa kwanza ni takwa na namna kusimama katika dini, alafu ndio taangaliwa kitu kingine. Kama mtu yuko katika baitu nubuwa, bila shaka nahnu nujilluhu wa nahtarimuhu, ihtiram kwa ahli baiti ni muhimu, lakini lazima amesimama katika njia ya sawasawa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo hakuna fadhila yoyote kwake wala karama. Naam, suali kama liko. Naam, tafadhali ya Aba Rahma.
Katika ambayo yanakusudiwa na gazeti mathalan la Nur, jambo la kawaida unaweza kukuta kama wao marafidha mashia kule na Irani, Khomeini ni msufi, sasa wanamtaja vizuri katika Uislamu.
Sasa hawa watu wengine wanaathirika na kuona kwamba hii gazeti linachukuliwa gazeti la Kiislamu na linawapa nafasi nzuri, na wakati huo ukienda ukurasa mwingine utakuta kwamba wanasema kama nchi kama ya Saudia wanasema vibaya, nchi ya Irani wanasema vizuri. Sasa mimi naona kwamba kwa munasaba kama huu pia pana haja ya kufanya itikadi rasmi inayokusudia watu kama hawa, huenda watu wakaelewa ikielezwa katika njia ambayo ni mubashara na natoa nasaha katika
Jazakallahu khair. Hiyo ni kweli, magazeti mengi yanayonasimisha na Uislamu hapa nchini yamekuwa yakitumika kwa lengo la kuichafua dawa ya Ahli Sunnati wal Jamaa na kuwapamba Mashia. Ni vyombo ambavyo vinaonekana vimenunuliwa kwa upande fulani, ima kwa wao kujua au bila ya kujua, na ndio maana utakuta hawajisikii vibaya kueleza na kuwasifia Mashia na Wairani kwa ujumla, hata kama kwa uongo, na kuwaponda na kuwasema vibaya Ahli Sunna, hasa nchi za kama Saudi Arabia na nyinginezo, japokuwa kwa uongo. Na nilitoa mfano mimi, niliwahi kutoa mfano hapo. Kwa mfano, ukiangalia huko nyuma tumeshawahi kusoma kwamba katika maovu waliyofanya Mashia ulimwenguni, uovu ambao hautasaulika kihistoria, ni walipoingia Baghdadi, daula Safawiya, Safavid Empire, walipoingia Baghdadi wakiongozwa na Shah Ismail Safavi, walipoingia Baghdadi walikwenda kulifukua kabri la Abu Hanifa, wakaitoa mifupa yake, wakaichoma moto na wakazika mahala pake mbwa. Na hayo wameandika kwenye vitabu vyao, na vitabu vyao vipo na vingine tuko navyo, wanayazungumza wazi. Kadhalika walilivunja kabri na kulifukua kabri la Abdul Qadir Jailani pale Baghdadi. Bila shaka hii ni jarima ambayo hainasibiani na Muislamu, lakini imenyamaziwa kimya kwa sababu waliofanya ni Mashia. Wakati huo huo magazeti kama Al-Mizani na mengineo yaandika kwamba utawala wa kifalme wa Saudi Arabia unakusudia kulifukua kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari ambayo ni ya uongo wala haiko. Sasa ukiangalia huku ni kutumiwa, ni kununuliwa, shirau dhimam, wamefanya wamekuwa ni mamluki, wanaandika vitu ambavyo havipo, ima kwa kutokujua au kwa kujua hasa, wakiwa wajua wanafanya kitu gani, na wakiwatanguliza Mashia katika mambo mbalimbali. Kadhalika utaona baadhi ya magazeti yanatuhumu na kuitukana dawa salafia kwa uongo. Kwa mfano, hivi sasa kuna gazeti la Imani, gazeti la Imani ambalo linafuata ni muendelezo wa vyombo vya habari vya Islamic Foundation, ikiwemo redio Imani, TV Imani, na sasa hivi kuna gazeti Imani. Wanaandika maneno ya uongo. Miongoni mwa hao ni kina Mohamed Isa, katika makala yake imeandikwa pale ncha ya kalamu, alafu kichwa cha habari usalafi usiwagae wana sunna. Anazungumza mambo ya uongo. Afadhali angezungumza habari za mambo ya sensa, pengine watu wakamuelewa, pamoja kwamba ni uongo vile vile anaozungumza uongo mtupu. Akahangaika na masala yake ya katiba kwamba kuna katiba mpya, akazunguka huku na huku, masala ya mfumo Kristo, pengine huko anaweza akawadanganya akawadaa watu, lakini akazungumza kuhusu usalafi. Mimi nilikuwa nimeandaa radi maalum na iko maktuban, nimekusudia nipate wasaa tu kuizungumza siku moja, kuwatahadharisha juu ya jambo hili baya wanalolifanya. Na ukiwatazama watu hawa hauwaoni wakiwagusa mashia kwa madai kwamba hao ukizungumza mashia wanaweza kufuatiliwa vyombo vya, kuna mambo ya kuzungumza, kwa maana kwamba ukizungumza kwenye redio, ukizungumza madhehebu nyingine unaweza ukafuatwa. Lakini mbona madhehebu nyingine sio masalafi? Mbona hawa mwawazungumza wazi wazi kwa kifua mbele kabisa, hamuogopi? Magazeti yamejaa mambo haya, hamuogopi, na hali ya kuwa ushia unajitanua wakitukanwa masahaba na wakitukanwa bali Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab hutukanwa katika vyombo hivyo.
Katika magazeti ya Mizani utaona wanatoa picha ya bedui gani, si kitu gani huko, eti kwamba huyu ndio Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na sisi tufahamu kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alikuwa hapigi picha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab amefariki, picha haijagunduliwa. Wameamua kuchora vibonzo na kumchora Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab dhulma wa udwana. Sasa wakitajwa hawa mawahabi na nyinyi pia simmo, mbona magazeti yenu hayaandiki sasa kulieleza kama mfano tukio kama hili tu la Abu Hanifa, namna ilivyotokea, hali ilivyo? Lakini ukitazama hasa utaona ni watu wamekaa katika upande wa maslahi, maslahi yao ndio wanatanguliza mbele, na hawako katika kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vita vyao katika maredio, katika matelevision, magazeti ni dhidi ya ahli sunna na salaf, na kuzua uongo tena juu yake. Kama makala ya Muhammad Isa ni uongo kutoka mwanzo mpaka mwisho, na nionyesha kwamba ni mtu jahil ghairu muassali katika mambo ya ilmu. Mtasema kwamba kila mtu ataambiwa jahil, na huyu mmoja wapo shekhe mkubwa eh? Kuna watu wanasema kwamba shekhe mkubwa tena kasoma huku na huku, huku na huku, wapi? Kulia na kushoto, sio? Sasa ni uongo unaozungumzwa uko wazi, na ukisoma makala zake utaona ni mtu kwamba aparamia tu vitabu vya elimu, pengine kasoma kwenye magazeti au kasoma kitabu vya Kiingereza ndo anazungumza vitu asivyokuwa na ujuzi navyo. Na haya tutakuja kuwekea bayani insha Allah. Hivyo hivyo katika gazeti la An-Nur na magazeti mengine huwaoni wakiwazungumza Mashia mpaka watakapoguswa. Na mfano wa hili ni pale alipoguswa shekhe wao Nuruddin Kishki, alipoguswa guswa na baadhi ya masufi na mashia, ndio wakaanza kutoa clips sasa wakizungumza ubaya wa gazeti la Mizani, kwamba watu hawa ni watu wabaya, watu hawa kadha, wanazungumza hivi. Sasa mbona wanapoguswa wanawachuoni wakubwa kabisa hamtaharaki, bali wanapoguswa maswahaba? Na haya maneno pia tuwaambia hawa wenye kujidasimisha na kutetea masala ya maulidi na mingineyo, walisimama kwa nguvu kubwa wakipambana na mawahabi, kwamba mawahabi wawatukania mashekhe zao, hawana adabu. Kama ndivyo mashekhe walitukana, ilikuwa ni makosa kutukana, kama ndivyo hivyo. Tayib, lakini sasa nauliza swali jingine, kuna shekhe kumshinda sahaba? Humu mwetu kuna shekhe anaweza kumshinda Abu Bakar, kumshinda Umar, kumshinda Uthman, kumshinda Muawiya, kuwashinda kina Aisha radhiallahu anhum ajma'in? Mbona hawa watukanwa hatuwaoni nyinyi mkasimama kwenye vinara mkiwaradi hawa? Mwawaachia nani? Lakini matokeo yake utaona kwamba wanaungana na wao bega kwa bega. Siku ya Qudsi utaona kuna mashekhe wako mbele mbele, kina Basale, kina nani wako mbele mbele, lakini akiguswa shekhe fulani utaona wamekuja juu, sahaba hakuna neno. Kwa hiyo ni watu wanachunga masalihi zao, kuna masalihi yao, maslahi yao ya kidunia wanayachunga. Kwa hiyo sisi hatujali kwamba kuna vyombo vya habari, mtu atatumia gazeti, atatumia redio, atatumia TV na vinginevyo. Sisi hatujali. Huu ujumbe tunaozungumza unawaumiza wao na unaleta athari katika mujtamaa. Kwa hiyo tutaendelea kubainisha, wao waandike kwenye magazeti yao, na sisi tutatumia hizi hizi mbinu kongwe zetu, lakini wala yansuranna Allahu man yansuru. Wallahu ta'ala a'lam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Tayeb, mwisho wa kumalizia na saa zangu ni kwamba tunatakiwa masaya yanayohusiana na firaq na tawaif mbalimbali, hasa arrafidha. Watu wafanye ihtimam mambo haya katika kuyafuatilia na kuyajua. Na walillahi alhamdu, katika markazi yetu baada ya taasili za kiilmu na masomo ya msingi ambayo husomeshwa ya kumpa mtu maarifa katika dini kuanzia alkitab wa sunna na elimu za misingi katika hadithi, misingi ya lugha, nahwu na sarf na balagha, na misingi mbalimbali kama usul fiqh na mingineyo, na fiqh yenyewe, usul aqaid na mingineyo, masala ya kiitikadi. Lakini talib ilmu pia vile vile anatakiwa afuatilize Pamoja na masomo hayo na masomo ya tarikhi pia yapo, na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya pia ambayo tunayasema ni katika masomo ambayo yamewekwa katika mustawayat yanayohusu wanafunzi. Kwa hiyo wanatakiwa watu wajitahidi katika kuyafanyia kazi, watu wajitahidi katika kuyafahamu na kwenda ndani zaidi na kuyafikisha katika mujtama, kuielewesha jamii. Na ni makosa kusema kweli kwa maduati wengi kuyapuuzia mambo haya, kuyafanya kwamba mambo haya ni watu maalum, na hali ya kuwa jamii inahitaji watu wengi wa kuweza kuyafikisha haya. Kwa watu waache uvivu na waache kubweteka, kila mmoja ahisi kwamba haya ni masuhulia yuko nayo, kama vile tunavyozungumzia mambo mbalimbali, mambo mengine, masala ya kiitikadi na mengineyo, basi watu wayazungumze mambo haya kwa ilmu, kwa maana kwamba wayafuatilie, mtu ana bahthi katika kila masala, hasa kwa wale ambao wana uwezo wa kufanya hivyo na kuyaaridhisha kwa mujtama, katika mujtama, na kufikisha risala hii. Nasaha hizi kwa maduati wa salafia na tulabu alilmu wote kwa ujumla, kubainisha mawaqif za batili za arrafidha na jamaati ukhra ni jambo muhimu sana. Kama tunavyozungumza jamaa Ikhwan Muslimin, jamaatu Tabligh, pia kuna haja ya kubainishwa arrafidha na hatari zao na mabadi zao, misingi yao na shubuhati zao kuvunjiliwa mbali, kwa sababu wao hawana uwezo wa kielimu katika kuweza kupambana kwa hujja, hujja na hujja. Lakini kutokana na shubha zao zilivyo, kama hukufuatilia basi huwezi kusimama mbele yao. Kama hukufuatilia ukawa unafuatilia masala haya kwa kina, basi huwezi kusimama mbele yao, kwa sababu wana shubhati. Lakini ukifuatilia na ukawa una hujja na misingi na adilla, unajua njia zao na ubovu wao istidlali, na ukawa unayo hasila ya ilmu, ukawa ni muasali katika masala ya itikadi, katika masala ya hadithi na mingineyo na misingi ya lugha, basi walillahi alhamdu, kitawakkal kwa Allah. Kile unavyojaribu kutanua, kufikisha ujumbe, ndivyo unavyozidi kutanua wigo wa maalumati yako, na pengine ukawa kawi katika hili. Kwa hizo ndio nasaha ambazo nazitoa kwenu, na hii ni fursa mko nayo katika wakati wa kusoma huu, muitumie vizuri katika hili. Katika malengo ya mtu kusoma ni kuondosha ujinga kwenye nafsi yake na kuondoshia ujinga watu wengine. Pia lengo ni kuihami na kuilinda sheria ya Allah. Kwa hiyo moja katika njia za kutumia ni hizi, lakini si sawa kwamba masahaba watukanwa, as-salaf as-salih, watu wazito katika umma waliotoa juhudi kubwa katika umma wanatukanwa, na kuna mambo mengi ya uongo yanazungumzwa na kwa njia ya batil. Wewe ukawa unasema waacheni hao, wewe unasema shafiqi tu, kitabu tahara, kitabu kadha, yani wewe huwajali wale. Bila shaka hii ni dhulma. Kama lau kama ukiguswa wewe au ukiguswa baba yako au ukiguswa shekhe wako, pengine utakuta unakuja juu, mbona waguswa masahaba na wengineo kwa dhulma na uadui, nafsi yako hata haitingishiki. Kweli kuna imani hapo, kuna ukweli, kuna udugu na mahaba ya kweli kwa salaf, kwa ansar na muhajirin. Sasa hatusemi kumpa ujasiri kila mtu afanye, la, njia za kutaka kufanya ndio hizi. Sasa ufuatilie, uwe makini kabisa katika kufuatilia na useme kitu ulichokuwa na ilmu nacho, wa ila umma unahitaji maduati katika kusimamia mlango. Lau ingekuwa hakuna shubha ila katika mlango huu tu, katika milango hii ya Rafidha dhidi ya masahaba, basi ingekuwa ni wajibu watu wasome katika mambo haya na kufikisha. Sikwambii shubha zimejaa kila upande, kuanzia katika masala ya aqida huko, asmaullah kadha wasifatu, yani kuna batili nyingi zinahitaji watu wa kuhami dini. Wako wapi watu hao? Nikiwa watu hawapatilizi mambo, wako wapi watu hao? Kwa hiyo tujitahidini jamaa, nasallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tungeishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.